Mtaani kwangu pale hakuna barabara. Natamani Ngarenaro hapo. Natamani afanye haraka kwa sababu lile shimo lililoko pale kwangu ni kubwa sana, linaweza likaleta hata madhara.
TV nani la duniani kweli kweli. Ukifuatilia Mudisha TV, mwanangu utapata la duniani na utaongeza siku za kuishi duniani. Basi pata la duniani na Mudisha TV. Ila kwa kweli.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Kwa hiyo issue ni swala la barabara.
Swala la barabara.
Nikushukuru sana. Unatumia jina gani?
Mimi naitwa Abdurrahman Hassan wa Ilungulu.
Hebu tumsikie mbunge yeye anasemaje. Sawa eh? Haya, karibu pale. Naam. Anazungumzia swala la barabara kama moja ya changamoto. Mbunge, hebu tuambie pia, tulisema kati ya zile shilingi bilioni 26 plus ni pamoja na fedha za barabara eh?
Hapana, hiyo ni miradi tu mingine, wala hata barabara haipo, wala maji haipo.
Hatujaigusa. Kwa hiyo ukizungumza na barabara maana yake ni hela nyingi tu.
Ni hela nyingine tu, nyingine.
Hivi toka Kiteto izinduliwe mwaka 74 iliwahi kupata fedha kiasi?
Hapana, haijawahi. Haijawahi kutokea.
Hebu twende kwenye swala la barabara hili.
Haya, sasa kuhusu barabara. Ni kweli tumeendelea budget ya sisi tuna mtandao wa barabara Kiteto kilomita 1200 na kama 91 hivi. Ukiunganisha barabara zetu ambazo ziko kwenye mtandao wa TARURA. Na kwa miaka mitatu tulifanya kazi kubwa kwa sababu bajeti tulikuwa tunapata bajeti ya bilioni 2.8.
Sorry.
Na kiuhalisia ilitakiwa tupate zaidi ya bilioni 11. Kwa hiyo unaweza kuangalia uhalisia wa bajeti tunayotakiwa kupata na mtandao wa barabara na pesa tunayopata. Kwa hiyo kazi ambazo nilizifanya ni kujaribu kusukuma bajeti yetu iongezeke. Niliomba TAMISEMI watuongezee budget kwa sababu leo wilaya kama ya Kiteto, kama mlivyonisikia mara kadhaa nikizungumza bungeni.
Lakini leo nataka kuchangia kuhusu barabara. Mheshimiwa Spika, ilani ya Chama cha Mapinduzi tulisema kwamba tutajenga kilomita karibu 8506 hivi za lami, na ule mpango wa barabara za EPC plus F ambao kwa kweli ilikuwa ni barabara karibu 7 na kilomita 2035. Ziko barabara.
Sasa tukitengewa budget kama wilaya, wakati kiuhalisia kieneo ni kama mkoa hivi.
Kuna mbunge mwenzako ananipigia hapa.
Aha, sawa.
Naweza nikampokea?
Mpoke.
Kulishia.
We Mrangi ujambo?
Umesikia Kiteto lini? Aise, Walida.
We Mrangi vipi? Mambo?
Poa, habari yako?
Jirani yangu upo?
Salama. Uko wapi leo hii?
Niko jimboni.
Huyo jamaa mimi namtaka leo na mkutano mahala muhimu.
Haya sawa, ngoja nimalize naye, kuna dakika chache hapa alafu atakuja. Si ndio bwana? Sisi majirani bwana.
Eh.
Watu wako ni wangu na wangu ni wa kwako, si ndio bwana? Kwa hiyo namaliza naye kazi atakuja bwana.
Eh bana, nakushukuru sana.
Lazima aje.
Haya haya bana.
Haya.
Muone. Ngoja nimalizane naye afu nakurudia bosi wangu.
Nikasema kwa kweli, kwa hiyo nimezungumza bungeni kusema kwa kweli sisi tunastahili kupewa bajeti kama ya mkoa hivi. Kwa hivyo najaribu kusukuma bajeti iongezeke. Sasa kazi tuliyofanya miaka mitatu kutokana na mvua zilizonyesha, ambayo pia ni baraka wazee, si ndio? Mbunge si hawezi kuzuia mvua. Na nikizuia mvua kweli mtalima?
Kwanza tutakuona wewe ni mchawi.
Mtaniona mimi mchawi, si ndio? Kwa hiyo tumefanya kazi miaka mitatu, mvua zikanyesha, barabara zikaharibika. Nilikuwa napata simu nyingi sana. Wananchi wananiambia barabara zinamalizikwa na mvua. Nikasema sasa mimi nifanye nini? Yaani wanafanya kama vile niko mahala ambaye naweza kupunguza hiyo mvua. Nikamwambia wazee, Dr. Samia yupo. Mvua ni neema, acha inyeshe. Mimi ninachoomba tu msipate madhara ya maisha ya watu. Lakini kama ni miundombinu, acha tu iharibike, tutatafuta hela nyingine tu.
Sahihi.
Kwa hiyo kazi ya miaka mitatu ni kama tunalazimika kurudia sasa. Hata barabara mnazosema za mji huu, wazee waliosema hapa ni kwa sababu ya kuwa na ya mvua zilizonyesha.
Hivi eneo alilolitaja huyu bwana mkubwa ni Ngarenaro eh? Na unaweza kumwahidi chochote ili meneja wa TARURA aweze kufika haya maeneo?
Kabisa, na nataka nimwambie tu hivi. Tulipata pesa kilomita 1 ya lami ya zaidi hapa mjini hapa. Sasa Kazi tuliyofanya miaka 3 imeharibika. Sasa nawauliza wazee, tujenge kilomita 1 ya lami au tubadilishe hiyo hela tufungue barabara za mjini hapa?
Okay, Hamadi njoo. Baba ujambo? Mambo vipi? Alafu mbona kama vile unakuwa mpole hivi?
Pole kwa sababu gani?
Hebu mleteeni kahawa. Kahawa umekunywa? Kahawa umekunywa?
Sina haja ya kahawa.
Ah. Unataka nini? Sumu?
Na haja na mbunge tu.
Una haja na mbunge? Aha. Kuna swali ameliuliza hapa, nataka ni la short, ufupi tu. Kuna fedha ya kilomita 1 ya lami ambayo inapatikana kwa jimbo la Kiteto. Hii fedha ielekezwe kwenye lami au itengeneze barabara za vumbi ambazo zitakuwa na urefu. Kipi kwako unaona ni sahihi?
Sasa hii mimi naona ni hiyo kilomita 1 iwekwe katika hizi barabara za mitaa.
Fafanua.
Barabara za mitaa isiwekwe huko. Kilomita 1 ilikuwa ni nini, ya kwenda barabara kubwa au ya,
Yani ni za hapa katikati mjini, kama jinsi hii ya katikati ilivyowekwa hapa. Sasa huku mitaani itawekwa kilomita 1, itatafutwa. Je, iwekwe kilomita 1 ya lami au zitengenezwe za barabara za vumbi lakini zitakuwa na urefu?
kwa sababu ni bajeti ya kila mwaka, iwekwe ya lami tu. Hiyo kilomita 1 iwekwe hiyo hiyo ya lami.
Anazungumzia habari ya kilomita 1 ya lami ipatikane, lakini hizi zingine kila mwaka ataendelea kutenga budget. Umesema unahitaji kuzungumza na mbunge, sio?
Sio kama nilikuwa nahitaji kuzungumza na mbunge, bali nilikuwa na haja na mbunge.
Ulikuwa na haja na mbunge.
Kwamba
Ngoja basi tumalize alafu utapiga hiyo nani.
haja yenyewe hiyo ni kwamba sasa hivi kuhusu mbunge, mimi
Hiyo haja unataka uizungumze sasa hivi? Sio baadaye kidogo? Tunazungumzia sasa hivi swala la barabara kwanza, alafu baadaye kwa sababu tulianza na afya, tuko barabara, alafu tutaenda na so unataka uzungumzie swala la stendi?
swala la maendeleo si nataka nizungumzie swala la stendi kwanza, kwa sababu
Basi ngoja tukija hapo afu tutazungumza
nitakuja mara pili, nitapata wapi fursa hii?
hapa hapa. Kwani
Wacha nimalize hii fursa kwanza hapa hapa.
unapigia hapa hapa?
Sina haja naye binafsi, na haja na mji wote pamoja na mbunge.
Maana yake unataka upige kwenye mshono. Kwenye mshono.
Kuhusu swala la maendeleo, kuna baadhi ya watu tunamdai mbunge kutuhudumia. Kwa mfano swala la afya. Swala la afya alipo kwa mbunge tena, sasa hivi limbaki kwa wahudumu. Mbunge hatumdai swala la afya hata kamaliza.
Amemaliza.
Mzigo umeisha. Kuna ambulance 3 hapa, hamna wilaya hata moja ni ambulance 3.
Wewe umeziona?
Kwa macho yangu inakuja moja mpaka ya mwisho. Au nikutajie na madereva.
Usifanye hivyo sasa. Sasa unataka
Swala la majengo ya hospitali kamaliza. Unaona? Swala la majengo ya hospitali kamaliza. Sasa kuhusu maendeleo ukazungumzia kuna mambo ya Simba na Yanga.
tutakuja kuzungumza hilo baadaye.
Haya mambo ya Simba na Yanga katika ile bajeti unayosema kule, naona iboreshwe tu uwanja, kwa sababu uwanja wetu huu
Ile Simba na Yanga haipo kwenye ile zaidi ya trilioni bilioni 26 haiko kwenye ile swala la Yanga na Simba haipo. Kwa hiyo hii yeye alisema anawauliza watu hapa washabiki wa Yanga na Simba kwamba kwa nini hakuna matawi ya Simba na Yanga hapa na wakati tunaona watu wamevalia uzi kama huu. Sasa ndio tukasema baada ya kuzungumza maendeleo kwa pamoja hapa tutafute mwafaka kwamba kwa sababu yeye ana uwezo hata wa kusaidia Simba kuwe na tawi, Yanga kuwe na tawi. Lakini shida iko wapi nyinyi wana Simba au wana Yanga msitengeneze hili tawi? Ndio tunasema kwamba tutamaliza leo leo hapa namna ya upatikanaji wa haya matawi, si ndio?
ndio.
Kwa hiyo hila Yanga na Simba tutamaliza hapa hapa. Kuna mtu ambaye hataki tawi hapa?
Hapana, wote taja naita.
Kwa hiyo kila mmoja anataka tawi, si ndio? Tutamaliza hapa hapa. Tunafanyaje ili tuweze kutengeneza matawi? Na kunasikia kuna watu wengine walipewa hela wakala.
Hapana.
Mimi nitakutajia nani?
Kuhusu swala la tawi, Yanga wenzetu wana tawi na tumeliona kitaifa kabisa kwamba Yanga wana tawi Kiteto, ila Simba hawana.
Hili tawi liko sehemu gani? Tunaweza tukaenda pale tukakuta kuna mnara.
Bado kuhusu mnara bado, lakini kosi zote za tawi zimeisha kwa Yanga.
Tutakuja kuongea bana. Ila Simba unazingua.
Ndio hivyo.
Okay, sawa. Naam.
Kuhusu kujenga kilomita 1 ya lami au kufungua barabara, mimi nilichouliza hapa ni tatizo.
Sawa. Amesema yani alichokuwa anazungumzia ni swala la pale kwake kuna shimo kubwa ambalo lile shimo ni swala tu la ikiwezekana yule meneja wa TARURA akalijua alafu akaondoa, hiyo ni kero kwake yeye anaiona.
Aha, unajua nilichokuwa nasema ni kwamba namna yetu ya kuongeza budget ya kufungua barabara za ndani ya mji, mojawapo ni kugeuza hela ya kilomita 1, kwa sababu kilomita 1 itasaidia nani? Kwa mfano kama leo itatoka hapa, kama leo unaweza kugeuza hiyo alafu ikatupatia barabara za ndani ya mji 3, 4, 5, si ndio inanufaisha wananchi wengi, si ndio? Kwa hiyo nilichokuwa nasema ni kwamba sisi tumeshawaza hivyo hivyo kwamba itakuwa ni ajabu sana kama kwa mfano tutasema tuendelee kujenga kilomita 1 ya lami kutoka pale ilikoishia kwenda hivi, ninyi huku mnateseka ndani ya mji.
Hamza,
Kwa hiyo tulichosema nitakachomwambia manager wa TARURA, kwa sababu tumeshapitisha bajeti juzi tu mwezi wa 6 na kuna nyongeza ya hela ya barabara. Kwa hivyo nitakachomwambia manager huyu wa barabara ni akirudi, kwa sababu alienda Arusha kwenye dira, akirudi aje aone hiyo sehemu haraka, halafu tujue tunafanyaje, si ndio?